Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Tufuate huko, na bila kupoteza wakati tunaanza udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Mongella ajivunia kujiamini, ujasiri, asimulia alivyotoa machozi UN. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kafulila Mbeya tumieni PPP kujenga mwendo kasi, habari katika ukurasa wa 3. Bilioni 100 zatengwa kununua nafaka kwa wakulima, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yapongezwa kuwapa hadhi diaspora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TRC yasitisha kufunga daraja la Nyerere, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Mshtakiwa aliyenitapeli bilioni 1 kanigeuzia kibao, habari katika ukurasa wa 20. Serikali yashauriwa kutafuta mwekezaji TTCL, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyama msibani yaua watu watatu wakiwemo mume, mke, wengine 15 waugua, waliokuwa msibani wapewa dawa kinga, wasiwasi kimeta watanda, wataalamu wa afya mifugo anza uchunguzi Rombo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mradi mpya uchimbaji gesi wanukia kutoa ajira 8,000, habari katika ukurasa wa 3. Walalamika kwa Mbowe tozo sherehe na mazishi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mwananchi yaanza kuchochea mwitikio mabadiliko tabia nchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. ACT Wazanzibari kuweni wamoja kwa maslahi ya muungano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Askofu Mpatano Samia kuzinduliwa ikulu mpya, amshauri wasiokuwa na maadili wasitie mguu, asisitiza uadilifu, awashukia viongozi wa kiroho wanaohubiri uongo kanisani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Maandalizi mradi wa LNG nchini yaiva, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika fumanizi la wanandoa kichakani la ua mtoto kutoka Tabora. Gazeti hili limeandika mwanamke mmoja mkazi wa mtaa wa Uhuru, kata ya Chemchemu, manispaa ya Tabora, anadaiwa kusababisha kifo cha mtoto wa mwaka mmoja na miezi 9 baada ya kufumaniwa na mumewe akifanya mapenzi na mchepuko. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti hili limeandika onyo kali kwa vyuo udahili wa wanafunzi, habari katika ukurasa wa 4. Mbowe aibukia shuleni kwa makamu wa rais Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa 3. TAKUKURU kujitosa sakata la rushwa SICPA, habari katika ukurasa wa 4. Biden, mjadala deni la Marekani umepiga hatua, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yazidi kulia na sheria kandamizi, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, urafiki kutoka kiwanda hadi godown maegesho, nyumba za wafanyakazi za geuzwa ofisi, ukumbi kanisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wamiliki wa shule walia na utitiri wa kodi tozo, habari katika ukurasa wa 2. Wauguzi wamvaa mkurugenzi fedha za sare kazini, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika avamiwa na kujeruhiwa na fisi angolewa sehemu nyeti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika Tanzania yateuliwa kuingia kamisheni ya takwimu UN. Habari katika ukurasa wa pili. Mazungumzo serikali sheri gesi yakamilika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ufaransa yafungua milango utalii Tanzania, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga ni Mayele, Mayele ni Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo. Ikulu ya Chamwino ya wakosha wasomi, waipongeza serikali kukamilisha ujenzi wake, wasema itakuwa na manufaa kwa Watanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Mei 20, tarehe ambayo uzinduzi wa Ikulu ya Chamwino Dodoma ulifanyika. Serikali yazidi kuboresha mazingira ya uwekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika agizo la Rais Dr. Samia latekelezwa, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Uhuru limeandika jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidijitali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miundombinu mifumo tehama kuboreshwa, habari katika ukurasa wa 10. Mbaroni tuhuma za kukamatwa na meno ya tembo ya milioni 247, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima Jumatatu ya leo. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usichokijua kuhusu Ikulu ya Chamwino, ujenzi wake uliasisiwa miaka 50 iliyopita, habari katika ukurasa wa 3. NACTVET yafungua dirisha la udahili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Karume avunja ukimya makundi CCM Zanzibar, asisitiza kujengwa umoja mshikamano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwendo kasi Mbagala kutumia nishati ya gesi, habari katika ukurasa wa pili. Rais Mwinyi kumwakilisha Rais Samia Qatar, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Jaji Mbaruku ahimiza usimamizi msingi wa utekelezaji haki, awataka mawakili kuwasaidia majaji mahakimu kufikia maamuzi. Habari katika ukurasa wa pili. CCM yakoshwa na utekelezaji ilani uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika utafiti sekta uwekezaji kusaidia maamuzi, Dr. Mkuya, habari katika ukurasa wa pili. Watu 12 wapoteza maisha ajali za barabarani April, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Zafiko Zanfresh za saini makubaliano uvuvi bahari kuu, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni trilioni 4.7 zawekezwa Nyamongo, ni kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2019 hadi 2022 baada ya mgodi wa dhahabu wa North Mara kumilikiwa na Barrick kwa ushirikiano na serikali. Zaidi ya shilingi bilioni 270 zawafikia wazabuni wazawa wanaotoa huduma mbalimbali mgodini humo. Miradi zaidi ya bilioni 13 yatekelezwa maeneo mbalimbali yanayozunguka mgodi. Dola milioni 1.8 zinatolewa kila mwaka kama CSR kwa ajili ya vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa Barrick North Mara. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mchakato wa katiba mpya wa IVA, kamati kuu CCM ya bariki yampongeza Dr. Samia. Habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa azindua kampeni achia shoka kamata mzinga. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti hili limeandika rushwa inazorotesha maendeleo huduma ndani ya jamii. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani. Gazeti hili limeandika bado Waarabu, Yanga yaiua Singida yatinga fainali ASFC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga Sports Club 1 Singida Big Stars 0. Fainali CAF ni Mei 28, Yanga versus USM Alger. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Brazil asisitiza nileteeni huyu muone, asema ni mtu sana, aikomalia polisi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Da Youth yazidi kunoga. Gazeti hili limeandika Sayore gofu ni afya fursa, kigogo huyo wa klabu ya Gymkhana, habari katika ukurasa wa 17. Karaga Man City itabeba matatu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumatatu ni Newcastle United versus Leicester City saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti za Sport lenye husema michezo, burudani na utalii. Habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yaifuata Azam fainali ASFC, habari katika ukurasa wa pili. Chama ndio basi Simba, habari katika ukurasa wa pili. Mashabiki 12 wafariki El Salvador, habari katika ukurasa wa 23. Ligi kuu ya NBC bara kuhitimishwa Juni 9, habari katika ukurasa wa pili. Senegal mabingwa AFCON Under 17, habari katika ukurasa wa 20. CAF yaongeza mkwanja ligi ya mabingwa wa shirikisho, habari ni katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili, huku gazeti hili likiandika Man City yatwaa ubingwa England, habari katika ukurasa wa 22. Ancelotti nileteeni Richarlison, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti za Spoti Jumatatu leo, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.